Mradi huo wa ufungaji wa kamera katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar unafuatia ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliyoifanya nchini China na kufanikiwa kupata ufadhili wa kampuni ya kimataifa ya mtandao wa mawasiliano ya kisasa ya ZTE. Akikagua kituo kilichofungwa mitambo ya kufuatilia mwenendo wa kamera hizo kilichopo eneo la Malindi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameelezea kufarajika na hatua iliyofikiwa ambayo itasaidia kupunguza matukio mbalimbali yakiwemo ya uhalifu, ujambazi na ajali zinazotokana na uzembe wa madereva.
Wenzetu Ulaya wenye facilities kama hizi, ikitokea jambo fulani tu pap, pap, mtu kashafika pale kabla mtu hajaenda mbali. Kwa hivyo na mimi naamini kwamba hapa mkisha settle hapa, ikitokea jambo lolote mahali popote, within few seconds, few minutes, polisi kishafika.
Awali, katibu wa kamati ya wataalamu ya usimamizi wa mradi huo wa CCTV kamera Bwana Jabir Haji Abdullah amesema kamera zipatazo 300 zinatarajiwa kufungwa katika maeneo mbalimbali zikitanguliwa na kamera 150 katika awamu ya kwanza inayoendelea hivi sasa, na tayari kamera 10 zishafungwa na zimeanza kufanya kazi.
Usizani kwamba umeweza kufanya tukio sasa ukaona hukukamatwa, haimaanishi kwamba wewe hutakamatwa kutokana na lile kosa. Kama kosa umetenda, basi rekodi zipo, basi utaingizwa makosani na utakuja kuthibitishiwa hasa na wewe mwenyewe kama picha ulivyokuwa umeiona. Sidhani kama mtu anaweza kusema mimi sijafanya. Kitu kiko live na time na kila kitu ambacho kinajionyesha.
Kituo hicho chenye mitambo ya kufuatilia mwenendo wa kamera hizo kitakuwa chini ya uangalizi wa idara zote za ulinzi ikiwemo Jeshi la Polisi, Idara ya Usalama wa Taifa, Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM, ambapo hivi sasa kimeshaanza kazi ya kurekodi matukio mbalimbali yanayotokezea katika mji mkongwe wa Zanzibar. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.